Oi, habari gani mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribishe tena na nikupe fursa nyingine ya kuendelea kuzijua habari zinazotrendi kwa sasa katika tasnia ya burudani kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava. Huyu hapa tena mwamba Konde Boy Harmonize from Republic of Konde Gang Music Worldwide. Baada ya kupitia kwenye kipindi cha jua kali, kwenye mabonde na milima katika maisha yake ya mahusiano, hatimaye amepata kivuli chenye mti mzuri kabisa. Tunakumbuka alipoachana na aliyekuwa mpenzi wake Kajala, aliona ni njia gani ya kutumia ili apate bebe mjini kwa haraka. Akaona andike mabango yenye kueleza kuwa yuko single, I'm single again, na tukaona na nyimbo akaiimba na kaiachia inayotambulika kwa jina la Single Again. Kilio chake kimejibiwa bwana, baada ya kuonekana mmoja kati ya warembo wa mjini waweza kumuita media personality anayejiita Sishikiki kuonekana kuwa na ukaribu uliopitiliza na msanii huyo Harmonize. Ilinaswa comment ya mrembo huyo aliyekuwa akimuishi happy birthday Konde akisema, "Happy belated darling, I would write a paragraph but you already know what my heart speaking for you." Akaweka na vikopakopa at Yahoo Harmonize TZ, I guess you no longer single and I'm proud of that. Akamaliza na kopa. Harmonize akuchelewa, akashuka chini yake, "Love you so different baddest chick in the game, welcome to my life." Akacheka kidogo kwa emoji na kusema Mungu huyu huyu, na mwisho akamaliza na kushukuru. Ilionekana pia gari ya mrembo huyo anayejiita Sishikiki kwenye compound ya Konde Boy Harmonize, na hiyo ni video clip aliyoiposti yeye mwenyewe Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story yake, na kilichowashangaza watu zaidi na kuthibitisha Harmonize na Sishikiki huenda wakawa katika mahusiano na kumbe ni shemeji yetu, ni hapo jana msanii Harmonize aliposti video katika ukurasa wake wa Instagram akicheza wimbo wake mpya akiwa amemweka nyuma mgongoni kwake mrembo huyo kwa lengo la kumficha, huku lyrics za wimbo huo wa style ya mapiano zikisema, "Oya dada, ficha danga lako, siku hizi mjini kila demu ana matako, na kama unabisha shauri yako inakaribia kula kwako, mi wangu namficha namficha kwa pani." Hapa bwana Harmonize huenda akatangaza ndoa kwa mrembo huyu Sishikiki, ikawa ndoa yake ya pili baada ya ile ndoa ya Sara. Kama watu walikuwa wanaongelea kuhusu umri kwa yule ex wake, huyu wa sasa ana umri sawa na msanii Harmonize. Kama watu walikuwa wanaongelea shape, ana shape ya aina yake. Kama walikuwa wanaongelea muonekano, muonekano anao. In short, kila kitu anacho, isipokuwa tu sio mtu wa mitandao sana, na hicho ni kitu kizuri pia. Kwa hivyo tutegemee ndoa wakati wowote. E bwana, hii ilikuwa ni Manyuz TV ambayo nilikuletea story hii kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu kuendelea kupata stories kama hizi, usiache kusubscribe nawe pia uwe miongoni wa kila ambaye anapata video kutoka hapa Manyuz TV. Nikuage tu kwa sasa, see you next time.